Juzi tulizungumza hapa kwa Elie Mpanzu, mechi yake ya kwanza ya kimataifa. Unamtathmini vipi kwenye mechi yake ya kwanza ya jana dhidi ya Sfaxien?
Ya, jana alicheza vizuri sana. Kwanza kwenye mchezo yeye ndio mchezaji ambaye alikamilisha dribbles nyingi, tatu. Lakini mchezo wake aliubalance vizuri sana kwa maana kwamba matukio yote alikuwa anahusika. Timu ikishambuliwa ulikuwa unamuona anashuka kusaidiana na mabeki wake, na ndio maana hata kwenye eneo la defense aliwin tackles zote alizo attempt kwa 100%. Alikuwa na interception moja, alikuwa na recovery nne. Kwa mchezaji wa nafasi yake, hizi ni takwimu nzuri sana, zinaonyesha kwamba ana engine, ana fitness level yake ni kubwa na yuko determined, sio mchezaji mvivu. Unajua kuna wachezaji wengine anarudi nyuma kusaidia, yani kuzuga tu ile ili asilaumiwe, lakini Mpanzu unamuona kwamba anafanya hiyo shughuli kama shughuli ambayo anaiona ni ya kawaida na muhimu kwake kwa kulingana na nafasi ambayo anaicheza. Lakini pia on the ball alikuwa brilliant. Simba jana walipata kona, jumla ya kona walizopata Simba kwenye mchezo zilikuwa ni kona 6. Mpanzu alisababisha kona 4 kati ya hizo 6.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo he was brilliant. Hakufunga, hakuhusika moja kwa moja na goli lolote, lakini alikuwa brilliant. Unajua kwenye football kuna mchezaji ili akuonyeshe value anahitaji kufunga au kuhusika na goli. Ndio mtu kama Jean Charles Ahoua, unaona?
Na ndio muhimu zaidi pia.
Yes, na of course kwenye football tukio muhimu ni kufunga. Sasa kuna na ndio jukumu lake, na ndio maana iko hivyo kwamba kuna mtu atakuonyesha value kwa kuhusika na magoli na kuna wengine watakuonyesha value kwa kuhusika na matukio mengine hata kama sio ya moja kwa moja, kwa sababu kwa mfano Mpanzu hizo nyakati ambazo zote alikuwa anashuka kusaidiana na wenzie, alisaidia kuzuia na kufanya mechi iwe salama.
Lakini kufunga hakutoi mchezaji bora.
Kwa maana gani jemedari?
Mchezaji bora na mfungaji bora ni watu tofauti.
Inategemea ni kwenye muktadha gani. Kwa mfano jana Jean Charles Ahoua alikuwa mchezaji bora wa mchezo kwa sababu ukiondoa goli alilofunga, yeye ndio mtu ambaye pia alitengeneza nafasi nyingi kwenye mchezo, alitengeneza nafasi mbili, na ukiangalia mojawapo kati ya hizo nafasi mbili ilikuwa ni nafasi kubwa. Yeah, na alikuwa na pasi 4 kwenda kwenye final third, aligusa mpira mara 4 kwenye 18 ya mpinzani. Kwenye eneo la defense alikuwa na recovery 4, alikuwa na interception moja, alikuwa na headed clearance moja, alikuwa na clearance ya mguu moja. Haku attempt tackle yoyote ambayo alikuwa nayo. Aliwin duels kwa 50%, aerial duels nazo kwa 50%. Kwa hiyo alikuwa na mchango wake even though bado anajitafuta.
Kwa nini unasema alikuwa na mchango wake na usiseme kwamba ana mchango mkubwa katika kikosi cha Simba?
Ana mchango of course, bila goli lake tungekuwa tunazungumza Simba imeweka historia.
Maana umesema maana umetumia kauli alikuwa na mchango wake. Sasa swali la msingi, Jean Charles Ahoua ni moja kati ya wachezaji ambao tunamjadili sana na Jemedari Saidi amewahi kusikika kwamba Jean Charles Ahoua ni mvivu akiwa uwanjani. Sasa Jemedari, kwa ule ushauri ambao tulikuwa tunampatia kwenye game kadhaa hivi, umemtazama Jean Charles Ahoua, kuna kitu ambacho amekibadilisha kwake. Mimi kwangu naona amekuwa active zaidi kwa hivi sasa baada ya mijadala ambayo tulikuwa tunamwekea katika namna moja ama nyingine.
Kiasi.
Kwako unaona kiasi?
Kiasi kidogo, yeah. Kidogo. Unajua he's a guy na mwenye talent unajua.
Okay.
Yaani unaweza kuona ile talent akiiwekea effort kidogo. Imagine leo hapo ukimzungumzia Mpanzu. Hakufunga goli jana unajua.
Yeah.
Na bado mpaka sasa hivi hajafunga goli kwenye mechi alizocheza Simba.
Lakini muulize mtu wowote atakwambia huyu jamaa mchezaji.
Ndio. Ndio.
Sawa? Ana talent, ana effort. Somebody hapa alikuwa anasema Shabalala atakuwa comfortable sasa hivi, na Shabalala amewahi kucheza na Jean Charles Ahoua akiwa anatokea pembeni several times, na umekuwa ukigombana kiwanjani mara kibao. Tumeona hata wachezaji wengine wakubwa wakimgombeza Jean Charles Ahoua kwa sababu amekuwa sio mtu ambaye anajituma kiwanjani, amekuwa lazy.
Yeah. Iko sahihi.
Lakini you look at the guy, mechi mbili si tatu alizocheza, everybody anaona kwamba okay, huyu ni mtu sawa, effort anayoiweka kiwanjani pamoja na talent sorry aliyokuwa nayo, lakini say okay, huyu mchezaji with the time huyu anaweza kaendelea kukupa kitu fulani.
Yeah.
We need huyu Jean Charles Ahoua kuongeza, of course amebadilika kidogo, lakini akiongeza zaidi ndicho ambacho anaweza kwenda kuipa Kuipa Simba mafanikio.
Yeah.
Simba walimchukua huyu mchezaji kwa kuiona hiyo talent, akiwa akiamini kwamba ataweka effort ya kutosha kiwanjani ili timu ifanikiwe nayo.
Yeah.
Yes, jana at least unaweza ukasema kuna wakati niwahi kujitolea mfano hapa. Mimi nafikiri siku moja kuna mechi moja hivi tulikuwa tunacheza tukiwa ligi kuu. Ile mechi sijui ilikuwa na nani. We were more determined wakati tunacheza Kariakoo kwenye hiyo game.
Yeah.
Na mimi nilikuwa nacheza maeneo hayo hayo anayocheza huyo jamaa. Mfano alikuja kutoa mwalimu Madadi kwenye mazoezi, akasema jana wanangu mlipania sana. Nilimuona Jimmy amenyang'anya mpira mara 4. Kumbe watu wanakutathmini. Wanaona huyu ni mtu ambaye yeye anataka apewe tu mgoni. Unaona? Sasa watu wanakupigia hesabu, wanaona bana, jana tulipambana sana mpaka fulani amenyang'anya mpira mara 4. That means naonyesha kwamba nyinyi ndio mlikuwa determined. Jana wakati natangaza mpira wa Manchester na
Liverpool.
Liverpool, nilimwambia mtangazaji mwenzangu Maestro kwamba to me the most determined team on the pitch ni Manchester.
Yeah.
Na Manchester alitakiwa ashinde ile mechi.
Na nilimwambia wakati wako nyuma, matokeo ya Manchester wakifungwa, sawa, hayatakuwa matokeo ya fair. Walau wapate sare.
Na hiyo kauli huwa unaisema mara kwa mara kwamba Manchester ni timu ya kuheshimiwa.
Yes. Ni timu ya kuiheshimu. Na nilimwambia tulitangaza tena Manchester na Manchester City. Nikamwambia the most determined team hapa kiwanjani ni United, na wanakwenda kushinda.
Na leo watu
They won the game dakika za mwisho. Kwa sababu unapima labda kwa sababu na mimi nimewahi kucheza cheza. Unaangalia watu kwenye hiyo game. Yani body language zile dakika 5 za kwanza tu zinakuonyesha hawa jamaa kuna kitu wanakitafuta. Yeah.
Unajua jemedari, kwa yule ambaye anatusikiliza, mwingine inawezekana ikawa hajakuelewa vizuri ama amekuelewa vizuri.
Wewe mwakilishi wao.
Wewe unataka nini kwa Jean Charles Ahoua?
Work rate kiwanjani. Ndio maneno yenu ya kileo.
Okay. Ndio.
Work rate. Kujituma kwangu mimi. Mimi nahitaji mtu anayejituma.
Ndio. Naam.
Mtu anaweza pale anakapokonya mpira, mwenzie akawa anakwenda kukaba na yeye akaenda kufanya pressing, mtu atakwambia
Yeah. Kama ile ya jana aliyoifanya.
sio
Yeah.
watu wote wanakaba kiwanjani. Yes.
Yeah.
Lakini wakati gani? Hakuna mtu ambaye afundishi kukaba, hakuna mtu ambaye hatakiwi kukaba.
Yeah.
Kabisa.
Mpira unachezwa kwenye phase mbili. Tukiwa nao tunashambulia, tusipokuwa nao tunazuia.
Ukiwa na work rate ndogo manake huwezi kutengeneza nafasi za kutosha na huwezi kufunga.
Mimi ambacho namtetea
Nikusaidie Juma, hizi takwimu zenu mnazozichukua,
Takwimu za football.
takwimu ambazo mnazia, it's not everything takwimu. Sawa? Kwa sababu hata ukienda kusudi upata shot on target, unaweza kuupiga mpira kama unampasia goalkeeper ukaukosa, lakini si shot on target. And you count it.
ya, na ndio maana takwimu lazima ziwe na muktadha.
Una count hiyo kitu.
Yaani huwezi
Umeelewa?
Lakini
ukazirusha tu.
So kwa hiyo
hatuwezi tukakutathmini kama hauna takwimu au tutakutathmini vipi?
kwani wachezaji kabla hizi takwimu kuwa zinatajwa tajwa walikuwa watathminiwi?
Yani takwimu.
Kulikuwa hakuna wachezaji wazuri?
No. Twende sawa jemedari. Kwani takwimu ni nini? As long as mpira umekuwepo na takwimu zimekuwepo, hata kama zilikuwa ziitwi takwimu, kwa sababu ukishahesabu kwamba jemedari kacheza mechi mbili, hizo mechi mbili ni takwimu tayari.
Lakini zilikuwepo. Ndio.
Ukishahesabu kwamba jemedari amefunga magoli 4, ana assist 3, hizo ni takwimu tayari.
No, unajua haya nayo huyu anasema unajua kitu kama assist kuwa na thamani kimekuja hizi siku za karibuni. Kwamba mtu anampasia mfungaji kufunga. Before ilikuwa ni mfungaji tu anayefunga.
Kwa sababu ili ufunga lazima mtu akupasie.
Na goli kuwa na thamani.
Lazima mtu akupasie.
Mpaka tangu mpira ulipoanza.
Labda upige watu chenga kama Maradona mwaka 86.
Sasa goli lina thamani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.